Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, as-sayyiduna was-sayyidat, awalan usikum wa nafsi bitaqwallah wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna al-fawza ma'al muttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya. Wapenzi watizamaji, moja kwa moja nichukue fursa hii kumshukuru yeye Allah kwa kuniumba na kuniafikisha leo kutenda kheri hii, kheri ambayo leo fajatan sitoizungumza peke yangu. Bahati nzuri katika kheri hii pembeni yangu nimefikwa na mgeni wa heshima, Maalim Dimoso. Maalim Dimoso, kile nitakachokizungumza naomba naye akitilie mkazo. Naomba naye akitilie mkazo Maalim Dimoso. Sheikh Said, tupate kiti cha shekhe pia. Akitilie mkazo hiki nitakachokizungumza. Maalim Dimoso, nakuomba sana ukaribie ukiwa unaletewa kiti, utilie mkazo kwa sababu ya maeneo yako, maeneo ya hisia. Wapenzi watizamaji, mbele yangu naweza nikasema leo sina nasaha, lakini pia nipo na Sheikhan Kabiran, niko na mashekhe wakubwa wawili, madhuati walinganizi wa dini ya Kiislamu, nikiwa na Sheikh Muhammad Qattan, niko naye ambaye ni mwalimu wetu, ni msomi wa Qur'ani vivyo hivyo, lakini pia ni alhaj, lakini pia ni muslimun, ni mtu ambaye alislimu. Lakini kushotoni kwangu pia niko pamoja na Sheikh Haidar Msiyu almaarufu Sheikh Hasara, ambaye ni mujahid al-kabir, ni mwanaharakati mkubwa sana wa kulingania kheri, lakini pia ni mtu ambaye ana pawa kubwa sana ya kujua vitabu kama hoja za kibibilia. Kwa kweli hapo tunakaa si pahala petu hapo, lakini Mungu kampa pawa hiyo. Lakini pia ni mhadhiri ambaye mara kwa mara amekumbusha nyoyo zetu. Mashekhe hao wawili kwa kweli Mwenyezi Mungu kwanza awazidishie ujuzi wao na wabarikie, lakini tunapata ghera. Wenzetu maasi mengi sana wameyaepuka kwa sababu ya ukosefu wa neema, neematul ain, neema ya jicho. Wamekosa neema ya macho pamoja na jitihada kubwa wanazozifanya, pamoja na zitabu ambazo wanazitalii. Kwa kweli hali zao zinasikitisha sana, ndugu yangu Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hivi ametuleta katika ulimwengu wanaojiweza na wasiojiweza, wanaoona na wasioona, ili tupate sababu ya kusaidiana katika mambo ya kheri, ili Allah atulipe kheri. Mimi mzungumzaji kila siku miongoni mwa dua nkikumbuka, hasa nkiwaona mashehe hawa, wallahi namuombaga Allah, nasema hivi: Mwenyezi Mungu, naomba unibakishie jicho langu mpaka siku nitakapoiacha hii dunia. Lakini jambo la pili, mara kadhaa nikikaaga na Sheikh Haidar au na Sheikh Qattan, wakianza kuongeaga ongeaga yale maneno yao kuhusiana na hali zao, hususan mtihani wa macho, basi mara kadhaa najifanyiaga majaribio, nafunga macho, yani dakika chache tunaona siwezi. Hasa siku miongoni mwa siku nilikuwa nimepakizwa kwenye pikipiki, nikasema hebu nijaribu kupanda bodaboda. Yaani nikipanda na hivi nilivyokuwa na hisia ya udereva, naona kana kwamba tunapinduka, nafungua macho hapo hapo. Lakini hawa ndugu zetu ndo maisha yao. Hatuwezi kulaumu, ni kadari ya Allah, lakini ni mtihani, na huu ni mtihani mzito kweli kweli, ndugu yangu Muislamu. Ni mtihani mgumu sana, kwa sababu ugumu wa mtihani huu, Usiwe na mashakiri mengine yoyote. Ile kutokuona tu kinachopita, kinachosikika, huoni, huu wenyewe ni mtihani mkubwa sana. Wallahi alazim. Na ni bahati nzuri tuna uwezo hata wa kuigiza tukaona mtihani wa dhiki ya kukaagiza. Angalia ukakaa pahala mara umeme ukakatika, tafrani hakuna raha tena kwa sababu ya lile giza lile. Na ndio maana tunaswali kwa bidii kwa sababu tumesikia kaburini kuna giza. Kaburini kuna giza. Huo ni mtihani wa mwanzo. Je, ikiwa ndo maisha yako, hiyo riziki ufikiri unatafuta kwa njia gani? Hiyo riziki ufikiri leo ni juzi tu nilikuwa nikipita pahala na gari yangu, nawasha gari, tulikuwa kwenye mataa traffic lights, naondosha lile gari, mke wangu ananiambia huyo hafai kusaidiwa huyo. Kumbe kulikuwa kuna mlemavu alikuwa amekaa kwa kibaskeli, alikuwa akinyoosha mkono. Nikamwambia si riziki yake, tushaondoka tena, nilikuwa sijamuona. Lakini kumtizama kwa Said Mira, nafikiri ni mguu mmoja tu umejikunja hivi, anaweza hata akashona viatu wakanini. Na mara nyingine wakiwa hawana ila sana, hata wakiombaomba huwa wanafukuzwa wasiombe. Sasa yule ana ila kidogo tu tayari amejiweka sehemu ile ya kuomba. Je, mtu ambaye ana ila kubwa haoni kabisa, ufikiri itakuwaje? Watazamaji, sikilizeni ndugu zangu wa Kiislamu, nyie mna imani, nyinyi mna imani sana, na Mungu akubarikini kwa imani zenu. Imani zenu ni kubwa, lakini lazima mkumbushwe mara kwa mara juu ya maisha ya mashehe hawa. Kuna baadhi ya watu, hata juzi nilimwambia Sheikh Haidar, yuko mama mmoja Allah amlipe sana, hatumagi pesa nyingi, anatumaga dola 60. Hiyo dola 60 ni kubwa kweli kweli, lakini amefanya kama uradi wake. Mara nyingine hutuma hata sijui, nilimwambia Sheikh Haidar. Mara nyingine anaweza akatuma, ambia bwana mtumie Sheikh Haidar. Mara nyingine mtu asema Sheikh, nitafanya dua yangu ya kuchinja, naomba kichinjo hicho ale Sheikh Qatan na Sheikh Haidar, anasema hivyo hivyo. Lakini mimi mara nyingine narekebisha, nawaambia hiyo pesa yenyewe ni ngapi? Nitatuma laki. Basi namwambia inshallah kheri, tia nia ya kichinjo, lakini hii pesa hii hata nisinunue kichinjo, wacha niwape tu wajue wafanye nini, wacha niwape wajue wafanye nini. Na mara kadhaa ikitokea hali ya namna kama hiyo, basi huwa nawapigia simu na ninawarushia ambacho kimepatikana, na ninawarushia ambacho kimepatikana. Hata mara kadhaa, mara moja moja, Sheikh Haidar hali mara nyingine inakuwa si nzuri nyumbani, na tulishaiona familia yake, basi mara utaona najua haandiki yeye, atakuwa anaandikiwa message ila anataja yeye maneno ya hisia kali sana, kwamba na una uzito kukumbusha Sheikh Othman, lakini sina njia tena. Haniambii bwana, hebu tusaidie kidogo kodi, asema angalau siku tustirike hata kama ni uji. Na wakati huo hiyo message imetumwa pengine tokea mchana, wallahi naiona saa 4 za usiku. Hebu fikiria ndugu yangu Muislamu, mimi ndo namwambia Sheikh Haidar, haina haja ya kuniomba radhi, haina haja ya kuniomba radhi. Wewe ikiwa imekwazwa hii hali, wewe funguka moja kwa moja, inshallah kama sina tutatawakal, lakini lazima laisa almu'min, Mtume anasema si muumini wa kweli yeye akawa anashiba, wajaruhu jai'un, na jirani yake ana njaa. Nitakufeva shekhe wangu kivyo vyote vile, usijali, usikatikiwe. Kwa hiyo inahuzunisha sana Waislamu. Lakini Sheikh Uthmani mwenyewe yuko hoi, hayuko sawa sana, wastani tu, lakini pia ana mambo mengi kweli kweli, ana mambo mengi mengi ya hatari kweli kweli, ndugu yangu Muislamu. Hata leo nilikuwa nimetembelewa na alahi mmoja, nilivyomuonesha ile mvua ya matatizo yangu, yeye mwenyewe asema nimekuja kuomba jamvi msibani ndugu yangu. Anasema kweli usione ukubwa wa pua ukahisi ndo wingi wa mafua, kumbe uko hivi, kumbe una kadhia za namna hii. Nikamwambia naam, hivi ndo mambo yanavyokwenda. Sasa leo nilimwambia Sheikh Qatani na Sheikh Haidar, kwanza sikiliza, leo walillahi alhamdu niliipata message ya huzuni ya Sheikh Haidar. Iliniuma ile message.
Mimi mwenyewe nikampigia mara ya kwanza hakushika, akanipigia mara ya pili, huku simu yake inaingia, naongea na Sheikh Qatani. Yani mimi namwambia Sheikh Haidar, mimi leo nakutana na vyombo vya habari, lengo langu nitoe udhuru juu ya safari yangu ya Omani, lakini kupitia fursa hii hii njoo na Sheikh Qatani. Nilimwambia Sheikh Qatani tuje na Sheikh Haidari umwambie, ili tuongee na Waislamu hizi hali zenu wasio wanasahau, namba zenu wanazo, watume moja kwa moja. Wameshindwa hali hiyo, hata wakituma huku kwangu bado zinafika, kwa sababu bado hatujatatizika na kile kipato kidogo mnachowatumia kina Sheikh Haidar. Jazakumullahu khaira, nakushukuruni sana. Lakini katika kukushukuruni kwangu, kila mmoja atoe sadaka yake inshallah. Lakini niseme tu, kila mmoja ana riziki yake. Kama umeipata klipu hii, basi inshallah ukifanya hiyo ihsani yako, fanya huku na huku, fanya huku na huku. Lakini kama umepata ya mtu mmoja tu, basi inshallah haina neno, atakayeletewa basi itatumiwa huko huko. Kwa hiyo sambamba na hayo watafunguka wenyewe, lakini kidogo na Sheikh Dimoso awaongelee mashekhe wetu kutokamana na hali zao. Msichoke, Allah atakulipeni, Allah atakufungulieni. Ukiwa una jambo gumu, hapo kati mimi nilipata jambo gumu, nikatoa sadaka yangu juu ya wao, alafu huwa naomba Mungu, Mungu nifanyie kadha wa kadha wa kadha. Asanteni sana na kushukuruni sana. Sheikh Dimoso, karibu kidogo uzungumze na umma.
Wangeanza kwa wao mwalimu.
Wangeanza wao eh? Tuanze na nani sasa? Asema tuanze na Sheikh Qatani.